Hi there, my name's I go Rati. I'm from The Minute TV. Leo niko na mtu handsome hapa. Tena sijui nitaota. Atuambie jina lake ni nani na yeye ni nani Tanzania hii.
Ya, kwa jina halisi naitwa Daud Michael, ila wengi wanifahamu kama Duma au Duma Actor. Yeah.
Wow. Hata najua nataka nijue huyo amekudesign leo.
Leo nimedesigniwa na Ezra Fashion, ni mshikaji wangu, mtumishi wa Mungu, yupo Tabata na amedesign siku ya leo.
Hallelujah. Amen. Sasa nitamuuliza maswali machache. Duma, Tanzania knows you. Watu wote wanakujua. Unaweza jielezea nini kuhusu wewe?
Wananifahamu, lakini hichi ambacho nimekifanya leo sijawahi kufanya katika maisha yangu toka nimeanza kuigiza. Kwa hiyo mimi naamini kwa leo nitaanza kupeleka taswira mpya kwa mashabiki na Watanzania wote ambao wanifahamu vile wanavyonifahamu wao.
Interesting. Sasa umegundua nini kutoka kwenye hii audition? Anything new?
Of course nimegundua watu wengi wana uhitaji na wana vipaji, lakini kipato ni kigumu kwao. Kwa at least nilivyosema form bure, nimepata watu wengi na watu wamekuja kuonyesha vipaji vyao. Kwa naamini leo nimeweza kufungua milango ya watu ambao hawana uwezo wa kipato, lakini una uwezo wa sanaa na vipaji vyao.
That is interesting. Unajua uko na maneno ya busara. Sijui kama kuna mtu ameshawahi kukwambia. Lakini ningependa kukuuliza, ukishawasaidia hawa watu, uko na enough space ya kuwacater all of them, like kuwajali, kuwatunza, kuwainua wote kwa pamoja?
Of course sitochukua wasanii wachache leo. Baada ya hapa nadhani next week Jumatatu au Jumanne watapigiwa simu na kuambiwa wale waliopita, na nahitaji zaidi ya wasanii 70.
Ni wengi.
Nahitaji zaidi ya wasanii 70 kwa sababu naenda kufanya filamu Kisarawe kwa Mheshimiwa Jokate.
Wow. Like let me say wow. Sasa mheshimiwa, wewe ni mheshimiwa unajua kwenye hii tasnia ya filamu. We, mimi ngoja niwaambie leo na upgrade. Sasa naomba nikuulize swali lingine just ndogo tu. Ungependa tasnia ya filamu Tanzania ifanye nini?
Of course kila mtu afanye kwa upande wake na kila mtu afanye kwenye kile ambacho ana uwezo nacho. Lakini lengo kubwa mimi kwa mwaka huu lengo langu ni kuona watu wapya. Ndio roho yangu itaridhika. Yaani kwa mwaka huu nimeongea na Mungu kabisa, nataka kuona watu wapya wamefanikiwa kupitia Duma. That's my target.
Mungu anaongea na Duma ni pia ni Mungu wangu. Sasa ningependa kukuuliza unahisi nini kuhusu tuzo za Tanzania? Tuzo kuhusu kitu chochote katika tasnia ya filamu.
Ni vitu vizuri, tuzo naomba tuzo ziwe nyingi. Ushauri wangu tuzo ziwe nyingi. Yes.
Na mi vote yangu iwe sahihi. Tuzo leo apewe this year apewe Duma. Sasa Duma, nisikuchoshe. How do you do promotion za movie zako and how are you going to promote these people?
Of course kwanza umeona ustahili ulikuwaje. Kwa wao wanakuja kwenye mikono salama ya Duma. Kwa hiyo kwanza namshukuru Mungu na Watanzania wote. Sijawahi kuandaa kitu kikafeli. Obvious kwa sababu naongeaga na Mungu kabla ya kufanya. Na nguvu akinipa Mungu nifanye, nafanya na sijawahi kufeli.
Tumesikia mambo mengi kutoka kwa Duma. Kama una masikio mtu hawezi kuambia usikie. Kama una macho umetazama this guardian angel Mungu ametuletea this year in Tanzania. So sitaki kumchosha, let's have his last words.
Kikubwa zaidi niwaambie nawapenda Watanzania wote, lakini machungu yangu, maumivu yangu yalikuwa ni mimi kuwaona vijana au wasanii wapya, lakini naamini leo tutapata wasanii wapya. Kwa mimi niwaambie wote waliofanya audition, Mungu awabariki. Wale ambao watakao wamepata, Mungu awabariki zaidi. Ambao hawajapata nafasi, Mungu awabariki, wasikate tamaa. Unaposikia audition sehemu wote waende kujaribu, kwa sababu sometime unaweza usipate nafasi kwenye audition, lakini audition ikafanya uonane na mtu fulani ambaye atakupa nafasi.
One more question, ni ndogo tu. Wewe ni judge.
Yeah, mimi ni miongoni mwa jaji, so chief judge.
Yeah, wewe ni judge. Unajuaje kama mtu anajua kuigiza from facial expression and appearance?
Ni msanii ambaye na experience, nisha direct baadhi ya movie na ni mwandishi wa story na script. Kwa hiyo na vitu vingi kichwani, lakini pia na experience nishafanya kazi na watu wakubwa South Africa, Uganda, Kenya, Tanzania na kama kampuni kubwa. Kwa hiyo na experience sana. Nice.
Ukiniona mimi unaona kama naweza kuigiza?
Sijajua kama ukipanda pale mtaona, kwa sababu sura sio tatizo, ujionyeshe ulichokuwa nacho.
Wow, he's so confident and he's speaking all his sense. Asante, this is MTV. Follow us on Instagram and YouTube and everything. Hi, kwaheri. Hii ni Duma Audition and this day tuko na mtu mwingine ambaye ni mzee. Baba, shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kaifa, kaifa, kaifa.
Alhamdulillah.
Jamani, na mimi nafaa kuwa Muislamu. Sema leo sijavaa stara, nitajitahidi kesho.
Inshallah.
Sasa baba, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Salim Yakuti.
Salim Yakuti, naomba utuelezee historia fupi, wewe ni nani na unafanya nini kwenye tasnia ya filamu?
Mimi ni mwigizaji katika tasnia hii ya filamu na nimeanza kama miaka 15 iliyopita. Nimefanya kazi nyingi ambazo zimeonekana katika runinga pamoja na movie za kawaida, na pia nashukuru sana kwa sababu hivi juzi kazi yetu moja imeenda Marekani na imechukua tuzo mbili hapo Dallas, Texas, kazi ya Sema ambayo ilikuwa chini ya director wetu Timothy Conrad.
Wow, yani mpaka nimeshindwa niseme nini tena. Kumbe Tanzania tunaigiza mpaka Amerika wanaona.
Wanaona na nashukuru sana kwa hiyo movie yetu kufanya vizuri kwa sababu imepata tuzo mbili, best director alafu na pia most viewed. Kwa hiyo watu wengi na maana kwamba waliona ndio ikapata kura nyingi.
Sasa baba, samahani, ungetuambia umeona nini kwenye hii audition cha tofauti na ungependa labda kisaishwe au ungependa kukipa shukrani au ungependa kutuonyesha kwamba umekiona na unataka kiendelee?
Kwanza mimi namshukuru Duma kuweza kufanya kitu kama hichi kwa sababu audition haswa ndio mwanzo wa kazi, kwa sababu tunakuwa watu wengi wenye vipaji tofauti, ndio unaweza kumvumbua mtu. Sasa ni inaonekana kabisa kwamba tumefika mahali kwingine tofauti. Yale mambo ya kumuita mtu kwa sababu unamjua hajafanya kazi, sasa hakuna. Tunashindana pale kwenye audition, yule ambaye atakuwa ni bora na anahitajika ndio ambaye atachukuliwa. Na kuchukuliwa katika audition kama umechaguliwa, sio kwamba unaweza kuwa mzuri sana, pengine labda cast inaweza kuwa imekataa au ikawa imekubali. Yani kuna mambo mengi yanayoangaliwa, kuna sauti, kuna cast yako vile ilivyo, na pia uwezo wako wa kikazi uko vipi. Kwa hiyo unaweza kuja ukawa ni msanii mzuri, lakini pengine kuna kitu kidogo tu ikawa ni hakifai, kwa sababu kama mimi huwezi kunifanya kwamba ni mtoto wa shule, unaona bwana eh? Na pengine kunahitajika watoto wa shule. Kwa hiyo watu wengine waelewe, kwa sababu mtu anaweza kusema mimi kwenye audition siendi, nikifika wao wameshachagua na wenyewe, lakini sio hivyo. Audition mahali kokote ndio mfumo mzima ambao unaweza kutufanya sisi tukasogea mbele katika tasnia ya sanaa.
Sasa baba, wewe katika sanaa huwa unaigiza kama nani?
Mimi inaigiza nafasi yoyote, haswa kama baba, na nina bahati sana, mara nyingi wanachaguliwa kama baba ambaye yani huwa ni muovu, mkali. Mara nyingi inakuwa hivyo, sijui ni kwa ajili ya sura yangu au muonekano au sijui vipi, japokuwa mimi mwenyewe napenda sana kama ningepewa nafasi pia za upole nikizifanyia.
Wewe ni mkali, hata mimi ningekuwa wewe ni babangu, nisingekupeleka kokote. Sasa baba, ningependa nikuulize, katika filamu ambazo umeshaifanya, umeona ni nini kibadilishwe katika tasnia ya filamu?
Kuna mambo mengi na kubadilishwa. Changamoto ya kwanza kama niliyozungumzia ni kwamba watu tuna tabia za kuitana kwa kujuana. Sasa tunapoitana kwa kujuana hatufiki mahali kokote. Inatakana ufanye audition kama hivi, uite watu, uangalie wale wapi ambao wanafaa kulingana na script yako. Halafu tujitolee katika kazi. Lazima tufanye mazoezi. Huwezi kumwambia mtu njoo location, halafu anakuja unampatia script acheze. Kwa kweli tutakuwa hakuna mahali tunakokwenda, tutakuwa bado tuko chini.
Hiyo haifai kweli. Sasa tumalizie baba, una ushauri gani kwa vijana? Sasa tunaongelea vijana na watu ambao wanajiingiza katika tasnia ya filamu, hata wazee. Unajua ni wazee wachache kama nyie mnajiingiza katika tasnia ya filamu. Wengi huhisi kwamba sanaa ni uovu, sanaa ni uhuni. Sasa wewe una mawazo gani kuhusu iko kitu?
Vijana mimi nawaambia kwamba wajitolee zaidi kwa wakati wao, kwa sababu mara nyingi vijana ndio watu ambao tunawalenga na wao ndio tunawahitaji katika maendeleo ya nchi. Bila vijana hatuwezi kuwa na maendeleo yote. Kwa hiyo wasibweteke wakawa wamekaa nyumbani, manake wao ndo mara nyingi wanalalamika, wanasema mimi hata nikienda sichukuliwi. Hapana, kama ukuchukuliwa leo ukuchukuliwa kesho, lakini kuna siku nyingine unaweza kuja ukabahatika ukachukuliwa. Kwa hiyo vijana wajitolee zaidi. Unaona eh? Na wasijikubali kama wanavyojikubali wenyewe. Mtu anafanya sanaa zake mtaani anakuambia mimi niko fresh. Watu ndo wataamua kama wewe uko fresh au hauko fresh.
Ah, kweli. Sasa nisikuchoshe babangu, unaweza enda. Karibu sana. This is The Minute TV. Ifollow Instagram, pia angalia video zetu YouTube. Stay tuned. Karibu sana. Aya. Sasa this is The Minute TV. Tunasema kwa jina na wakumbushe tena, naitwa Rathi from The Minute TV. Niko hapa nikuelezea kile kinachotokea katika The Duma Edition. Naona watu wanaigiza na watu wanajitahidi kweli kweli. Sasa wewe uliye nyumbani, sijui unategemea nini kuhusu kipaji chako, lakini hebu fikiria ni vitu vingapi unavikosa. Usifanye hivyo, tuamke vijana, ni sasa. Sasa akati bado tunaendelea na The Duma Audition, kuna mtu hapa amekuja amenifuata na miwani yake Ni mizuri, naomba nimuulize maswali mawili tu, ama unataka mengine?
Ikiwezekana.
Hata ya mawili naweza jibu. Aya, mi naongea Kikongo, eh? Ni Kikongo ama itakuwa Kikenya naongea. Sasa mimi naitwa Rati, sijui mwenzangu naitwa nani?
Ashley.
Samani?
Ashley.
Jina lako nafanana na Shabab. Na hata ulivyofunga. Wewe unafanya nini katika tasnia ya sanaa?
Naigiza.
Huyu naye ni mwigizaji, nataka nijue script anafanyaga. Niambie chochote unachohisi wewe kuhusu tasnia ya filamu na sanaa.
Tasnia ya filamu Tanzania bado ipo na inaendelea na inafanya vizuri. Ndio maana sasa hivi kuna usaili wa movie hapa, then tumekuja kwa ajili ya kufanya usanii.
Sijui mnamuona. Sasa nikuulize, ile scene yule igizaji jambazi ilifanya kazi?
Ilifanya vizuri na ndio maana niko hapa. Yep.
Sasa asante, na hiyo miwani ukamrudishia yule alikupa. Sawa?
Asante.
Aya, karibu. This is Duma TV. Tunawakaribisha. This is Duma Auditions. This is 30 Minute TV. Karibu sana katika kipindi chetu. Usitake kukosa. Watu ni wengi, muda ni mwingi. Tunashukuru sana na ombeni muendelea kuangalia, usikose hiki kipindi. Asante.